Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Tutaendelea na silsila yetu ambayo jana tulikuwa katika utangulizi wa kwanza wa kutizama hii fani namna ilivyodhulumiwa, kwa sababu kila mmoja azungumzia fani hii ya malezi, lakini ukimuuliza mtu ni vitabu vingapi amevisoma vya malezi, huwezi kupata jawabu la kisawasawa. Na tukazungumzia kwamba malezi hayaanzii baada ya mtoto kuzaliwa, bali malezi yanaanza pale ulipofikiria kuwa baba na mama alipofikiria kuwa mama. Yaani mtoto wa kiume anapofikiria kuwa mimi nataka kuwa na familia, basi wakati ule ndipo inapoanzia. Fani hii kwa wakati huu wa sasa hivi imekuwa na uzito mkubwa zaidi kuliko zama za nyuma. Zama za nyuma ilikuwa information kumfikia mtu ni mpaka mtu akutane na mtu, au channel za kufikishia information pia zilikuwa ni chache. Leo huhitaji wewe kumfikia mtu ili ndio umfikishie information. Information leo zipo katika kila sehemu. Yaani hakuna jambo utalifikiria wewe ila utalikuta information ile iko kwa kila mtu kwenye mkono wake, kwenye smartphones. Kwa hivyo mlipuko wa information kuwafikia watu una na madhara yake nayo pia unayobeba. Kwa hivyo leo malezi ya leo ni tofauti na malezi ya masiku yaliyopita. Challenge zake ni nyingi. Kwa hivyo ni lazima watu wasome hasa ilmu al-ijtimaa, ilmu inayofungamana na kujua tabaka za jamii na namna yale zile fikra gani zinakuwa. Sasa fani yenyewe tukirudi kwenye asli ya neno tarbia, ina maana ya kukua na kuzidi kilugha, lakini kifani ni katika kumjenga mwanadamu aliyekamilika. Sasa mwanadamu aliyekamilika huwezi kumjenga ikiwa wewe hujui ni mambo gani atakayoyahitajia yule binadamu ili ajengeke awe ni mtu kamili. Ni kama wewe uambiwe nenda ukajenge nyumba na wewe sio fundi wa kujenga nyumba, hutoweza kujenga kwa sababu kuna mahitajio tofauti tofauti ya kujenga nyumba ya ghorofa moja, bungalow, na kujenga nyumba ya ghorofa 4 na kujenga nyumba ya ghorofa 10. Haya yote hii ni fani ina wenyewe. Hata wale wenyewe sio wote wanaojua kila kitu. Yaani kila mtu katika hiyo utamwona mwingine ni hodari wa kutengeneza foundation, mwingine ni hodari wa kuweka vyuma, yani civil engineering, mwingine ni hodari wa kuichora ile nyumba, mwingine ni hodari wa kufanya interior designing, yani ndani ataipamba vipi, mwingine ni hodari wa kutia rangi, mwingine ni hodari wa kureplace, wa kuweka yale mataa ataweka wapi, zile huduma. Sasa hivyo hivyo ndivyo malezi yalivyo. Wewe mama, wewe baba, Ukitaka kulea malezi mazuri, kasome kitabu Malezi Mazuri. Nenda ukakisome kitabu kidogo tu, nenda ukakisome. Ukikisoma utajua namna gani ya kulea. Na kuna silsila nyingine kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, itajitokeza karibu, vipi nitalea? Kwa sababu hili suala ni watu wengi wauliza, lakini shida si kuuliza, shida ni kufuatilizia na kutathmini na kuwa na juhudi za muhula mrefu. Sisi tuna shida ya kufanya jambo lenye kutukua muhula mrefu kwenye maisha yetu. Hili ni tatizo kubwa sana. Ni mara nyingi sisi tuna falsafa za Coca-Cola. Yaani ukisukasuka ile Coca-Cola ukifungua itakwenda juu, lakini baada ya muda lile povu litamalizika. Kwa hivyo sivyo, tarbia inahitaji pumzi ndefu, inahitaji kuangalia vipengele tofauti tofauti. Kuna vile ambao wewe utaweza kuvitekeleza kama baba na mama, kuna vile ambao wewe utataka usaidizi kwa wataalamu tofauti tofauti. Nilivyokuambia ni kama mfano wa jengo. Huwezi kujenga jengo leo ila kwa kuregelea wataalamu tofauti kabla ya kujenga na unapoendelea kujenga na mpaka kumaliza. Kwa hivyo katika malezi yahitaji watu wawe na fikra hivyo hivyo. Kabla nyinyi hamujaja kukutana, ilikuwa mnataka muwe mumejua ni nani na nani tunakutana, baba na mama, kabla hamujawa baba na mama. Munapokuwa baba na mama, yataka pia muwe na makubaliano ya wale dhuria watakaozaliwa kati yenu nyinyi, mutakuwa muna muono gani? Isitoshe, ule muono na malengo yenu ni lazima yawe kimaandishi, na hili ni kosa lingine. Watu wengi hawana khita tarbawia mubarmaja, yani hawana plan za tarbia ambao zimewekwa kwa ratiba maalum, ambayo wanatoka stage kwenda nyingine. Kutoka mtoto akianza kucheza, akianza tu kuanza kufahamu kidogo kidogo, kule kucheza kwake pia ataka muongozo maalum, acheze na vitu gani, viache athari gani katika akili yake. Akianza kusema tu, aanze kusema maneno gani, na maneno yale yaache athari gani katika maisha yake. Kwa hivyo hii kazi si rahisi, pamoja na mawimbi yaliyo mengi ambayo yanawakumba kizazi cha sasa hivi. Influence ni nyingi sana katika mujtamai wetu wa kileo kwa sababu ya social interactions kwa kutumia social media, yani kule yale maingiliano ya kijamii ambayo yanatokamana na vipeperushi maarifa tofauti tofauti yaliyo mazuri na yaliyo mabaya, yote yanapeperushwa, na wakati umekuwa mgumu na mzito, na wazazi wote waenda mbio katika kutafuta dunia. Hawa watoto wamekosa time na wazazi wao, na wengine wamefikiria kwamba mali ndiyo yanaotosheleza kuziba ile pengo ya hudhuri yao katika maisha ya watoto wao, na hili ni kosa Limefanywa na watu ambao linafanywa na watu ambao ni wajuzi na ni wasomi, lakini wameshindwa kufahamu umuhimu wa wao kuwa karibu na watoto wao katika maisha yao ya kila siku, mpaka watoto wameingia katika milepuko mibaya, wakitanabahi hawana tena watoto wao, hawako katika kontroli zao. Watoto wao wamekuwa wanapelekwa na magengi ya kihuni, magengi ya madrag, magengi ya mambo machafu. Kwa nini wakafanya hivi? Kwa nini wakafikia hapo walipofikia? Ni kwa sababu kukosa dira ya kisawasawa na kukosa mwelekeo katika kujenga zile fikra za watoto wao kisawasawa, na yote ni kukosekana wakati. Nini? Baba yuenda mbio, mama yuenda mbio, mtoto ameachwa hana mwelekeo. Kwa hivyo wewe kama baba kuwa na time na mtoto wako, wewe kama mama kuwa na time na mtoto wako. Jaribu muwe nyinyi ni masahiba wa watoto wenu kuliko kuwaacha watoto wenu kwenye ma Play Store na mambo mengine ambayo hayana maana yoyote. Si kumpenda mtoto kumfuata kwa analolitaka. Kumpenda mtoto ni kumdiscipline na kumuonesha njia ya sawa ni ipi. Suala la kipindi hiki ni kuwa kipindi kilichotangulia tulizungumzia masala haya ya malezi na tukataja jina la kitabu ambacho wewe kama mzazi yatakikana ukisome. Jina la kitabu kinaitwaje? Hiyo ni moja. Pili, hii fani tulitaja kwa Kiarabu, kalima kwa Kiarabu ni kalima gani tulioitaja kwa lugha ya Kiarabu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.